Pole sana, nasikia huu ndo ukubwa, yaani hapa sasa ndo umekuwa.
Sawa.
Kwa hiyo sema alhamdulillah.
Unakuwa na mamlaka sasa ya kusimama.
Hapo sasa unamshukuru Mungu.
Waje
Sasa ile hali yake
maana ingebidi nitumwe mimi.
Tutafutie huyo mtu wachanika mwenzako huyo.
Wewe unarekodi tutafutie.
Mtani gani?
Alhamdulillah, nashukuru yamekwisha.
Bana mzee Sufu. Kwanza nashukuru kwa kukuona kwenye msiba wa brother yetu.
Sasa ninashindwaje kuja kwenye msiba? Mimi nikachanika.
Yeah. Ndio.
Huyu jirani yangu sasa.
Ndio. By the way sisi tunakushukuru sana kwa kukuona au vipi bwana?
Asante, asante.
Manake kuna baadhi ya wadogo zako nafasi wanayo lakini hawakutokea. Pengine una kitu cha kuzungumza kwa hilo kidogo?
Unajua katika dunia usitaki kila mtu afanye kitu unachokitaka wewe.
Yeah.
Wewe mwache afanye anachotaka kwa sababu ya mambo si yanazunguka.
Yeah.
Na kila aliyekuwa ajaja hapa ana mama yake naye.
Sure.
Basi kama tadinu tudani, kama utakavyofanya ndivyo utakavyofanyiwa.
Sure.
Basi wewe mwache tu.
Sawa sawa. Kwa hiyo
Sisi punguani tuendelee na upunguani wetu. Sasa kama wajanja tutakutana. Lakini sisi tutakwenda misiba yote na wao wakipata tutakwenda.
ndio.
Hoja tupate taarifa.
Sogeni dogi down.
Akikuonena anachangamka kidogo, umeona?
Haya, bismillah, hapo mbele hapo, naomba pita hapo.
Sasa muwe mnakuja baada ya siku mbili au wewe unaondoka leo leo?
Naomba pita hapo, naomba pita, naomba pita hapo.
Mimi bado nipo.
Sasa muwe mnakuja.
Achia njia hapo, njia hapo, njia hapo.
Huyu jamaa atakuwa anakumbuka nani tena?
Fungua njia hapo, apite hapo. Fungua njia apite jeneza hili. Gari letu inshallah.
Nigeuze hivi. Tena hivi sasa hivi si jeneza ili tusi. Nipeleke. Mnafanyaje?
Mwingine.
Hivi inavyotakiwa ndio achukuliwe vile tena.
Mzee Sufu.
Naam. Kashaelewa pale, hafanyi tabu tena.
Wewe brother, Mzee Sufu.
Achana naye huyo.
Mimi nafikiri kuna namna ambavyo tunaweza tukafanya mambo ambayo
Viatu umeviacha hapa, si kuja na viatu.
kuwafanya hawa vijana wetu wadogo zako neno lako likawa ni dawa la kuwabadilisha kwa namna moja au nyingine.
Hivyo viatu hivyo hapo.
Wasanii wa comedian hatujawaona. Tukisema udhuru, ni kweli itakuwa ni udhuru.
Yeah.
Wasanii wa kizazi kipya hawajaonekana. Wewe unahisi shida, tatizo liko wapi? To solve mzizi kama hutojali.
Tunakuwa katika, kuna mambo mengine watu wanafanya kwa kujuana, pengine labda mtu fulani, labda ikiwa hivi, alafu na kuna watu wanapenda wakifanya jambo kama hili wawe kwenye exposure, wazungumzwe, watajwe. Sasa kama huku Chanika, ndugu yangu, hata akija atasema nini? Hakunogi, sio mjini. Kwa hiyo mi lakini nakubaliana, pengine wana udhuru kweli, na pengine wamechelewa kusikia na mambo kama, lakini kuna wengine wanakwenda kwenye ile misiba yenye ulua, yenye ladha. Sasa hii misiba midogo midogo kama hii, na kwa sisi wanyonge ndo tunaweza kuja.
Sure.
Waachie, hawana makosa, kwa sababu makosa ni kukosea, lakini kuna wanajifunza, wataelewa tu siku moja.
Sasa.
Na vijana wale
Sure.
Tusiwachukulie vijana kile kitu wanachofanya wanakosea. Kuna vingine wanatakiwa wafundishwe. Si unajua Gen Z ni maana yake vijana wasiotumia akili kwa umakini.
Yeah. Sure.
Sasa sisi tunajua wana akili lakini umakini haupo. Sasa sisi tubidi tuwafahamishe umakini ni huu.
Neno la mwisho kuambia wamama, Mama Chidi Benz amepambana sana juu ya Chidi Benz mpaka leo amekuwa Chidi Benz ambaye tunamuona. Neno lako moja la mwisho.
Wamama wawasaidie watoto wao, wasiwaache moja kwa moja. Mama ndo kila kitu. Kumpuuza mtoto wako maana yake ni kupuuza maisha yake. Kwa hiyo tuwaombee dua wazee, wazazi wanatakiwa waombee dua watoto wao na wape support.